Wakati wa Disemba, Januari tumekuwa na changamoto nyingi sana za kutomalizika kwa shule, uandikishaji, watu kuanza shule. Lakini nikiri kwamba miaka hii miwili, na Mheshimiwa Rais anatupongeza sana kwa kazi hii, kwa sababu miaka ya nyuma alikuwa anasumbuliwa sana. Kila ikifika Disemba ilikuwa lazima zitafutwe bilioni 250, bilioni 300 kujenga shule mpya, sijui kununua madawati, sijui kufanya nini. Lakini miaka miwili hii, mwaka 2024 hatukuomba hata senti 5. Tuna fedha nyingi sana kupitia miradi mbalimbali ya ujenzi wa madarasa, tuna fedha nyingi sana kupitia miradi mbalimbali ya ununuzi wa vifaa katika shule zetu. Hayo yafanyike leo. Mnanisikia mkurugenzi wa elimu? Hayo yafanyike leo. Kama ni shule zifanyike leo. Na lazima mfanye upembuzi. Nimeona wabunge wengi wanalalamika. Zipo shule zimejengwa mwaka 60, miaka 70, ni mbovu sana, hazijakarabatiwa. Sasa nadhani lazima mje na mpango wa kwenda kuziboresha shule zote zilizojengwa miaka ya nyuma kabisa. Sio kuanza kujenga upya shule nyingine. Tufikirie katika kwenda kuboresha shule, ziwe za msingi, ziwe za sekondari. Na tuangalie bajeti tunayohitaji. Kwa sababu katika karne ya leo ukisikia watoto wanasoma kwenye mikorosho kwa sababu madarasa yameharibika, na nchi kama ya Tanzania ya rais kama Dr. Samia ambaye amefanya kazi nzuri sana kwa taifa hili na nje ya mipaka ya nchi hii, inakuwa haipendezi. Nimeona jana kule Nanyamba kuna shule kama 4 hivi watoto wanasoma chini ya mikorosho. Watoto wanasoma chini wakati wa mvua, kipindi hiki cha mvua wameageuza madawati yao ili maji yasiingie sehemu wanapokaa, na wameenda kujificha kwenye darasa moja kwa sababu wote wako kwenye mikorosho. Sasa si karne hii na si wakati huu ambao mimi ni waziri wa TAMISEMI. Tumeelewana vizuri eh? Pesa mlizo nazo zigaweni kwa usawa, ili kusudi wale wanakaa chini ya mikorosho ndio mwanze kuwajengea madarasa mapya. Wale wanaokaa chini ya mikorosho, wanaokaa sehemu ambapo hakuna madarasa ndio mwanze. Sasa msisubiri waziri. Ninyi mna timu mpaka kule chini. Mna wataalamu kule chini. Likija jambo ambalo halijaanzia chini, mfukuze yule wa chini kwa sababu ameshindwa kusimamia. Ameshindwa kuleta taarifa. Mimi napokea taarifa kutoka kwa mbunge na mkurugenzi wa elimu hujui kama kuna watu wanakaa kwenye mikorosho. Maana yake ni nini? Yule msaidizi wako hakufanya kazi vizuri, si ndio jamani? Kwa nini asilete taarifa? Ili tukatafuta hiyo fedha ili watoto wetu wakae wasome sehemu nzuri. Sasa kama taarifa hizi zinakuja huku juu, ina maana yule chini mfukuze, kesho muondoe. Si nimeeleweka vizuri? Arudi kufundisha. Nafasi alionayo atoke. Ndio maana yake. Kama taarifa hakuleta. Kwa sababu haiwezekani hata kidogo. Watoto wanakaa kwenye mikorosho na pale tuna afisa elimu. Hivi jamani, inaingia akilini? Na hapo kuna mkurugenzi. Mkurugenzi anafanya kazi gani wa halmashauri? Wanakosa hata mapato kujenga darasa moja, madarasa mawili. Lakini wakati mwingine wanakuwa na fedha za kwenda kuhonga watu. Mtwale, si unanisikia vizuri? Tulipokutana na wakurugenzi hapa tuliwaambia, tulikuwa wote nadhani. Yaani mtu anaona atoe milioni 20 akahonge ili taarifa yake ipite, lakini hawezi kupeleka hiyo fedha kujenga darasa. Mtu wa namna hiyo nini? Mtu wa namna hiyo nini? Na anasubiri nini? Maana unapoendelea kumwacha pale, ina maana wewe mkurugenzi nitakuja kukuondoa mimi. Ndio maana yake. Mimi nimewambia, mimi nataka kazi tu. Mimi sitaki ubabaishaji. Sitaki ubabaishaji hata kidogo. Mimi nataka kazi tu. Tufanye kazi. Tunapopata nafasi twende tukawatumikie Watanzania kwa haki. Watu wanateseka kule chini. Watanzania kule chini wanateseka, na sisi tumekaa na fedha tunazo. Tunayo miradi chungu mzima, tunao.